Wapendwa wa kaya na jamii, karibuni sana tuweze kuendelea na kipindi chetu kama vile tumekuwa tukiendelea tangu hapo nyuma. Habari zenu ambazo nimekuwa nikizipata wapendwa, zinanitia moyo na ninaendelea kuelewa kwamba kwa kweli watazamaji na wasikilizaji na marafiki ni wengi, ni wengi kabisa. Mungu aendelee kusimama na nyinyi. Na dawa tu wapendwa ya mambo haya ni kuzingatia, ni kufuata, kwa sababu Mungu mwenye ndoa ndiye anayetuelekeza. Mambo mengi ambayo tunayasema hapa tunayatoa katika neno la Mungu ili yatusaidie kuelewa kwamba Mungu ambaye ndiyo chanzo cha ndoa amesema hivi, anataka hivi kwa faida yetu. In fact, faida ni yetu wapendwa, tusipuuze kwa hali zozote zile. Kuna elimu nyingi tunaweza kupata, kuna wachanganuzi wengi wa maisha ya jamii, lakini hapa tofauti tu ni kwamba tunakurudisha katika neno la Mungu ambayo ndio msingi. Hebu tuweze kuomba wapendwa, alafu tuendelee na kipindi. Baba wetu na muumba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa siku hii nyingine tena ambao umetupa. Tunakushukuru kwa kututengea nafasi. Tunakushukuru pia kwa waelekezi wetu Amos na timu yake. Tunapoendelea Baba wetu wa mbinguni, utubariki sisi wote, bariki vyombo ambavyo tunatumia, bariki watazamaji wetu, wale ambao wameomba tuwaombee kwa ajili ya changamoto katika maisha yao ya ndoa. Baba, wakumbuke, kwa sababu wewe ndio mwalimu bora na pia wewe ndio unayefaa katika kila jambo. Wale ambao Baba wetu wa mbinguni ndoa zao zimesambaratika na wanahitaji pia kuanza upya, uwasaidie ili wasikosee tena, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Wiki jana wapendwa, tulikuwa tunaangalia mada ambaye ilikuwa inatuambia kwamba mausia ya Mungu kwa wanaume, na fungu kuu ambayo ilikuwa inatuongoza ni katika Petero wa kwanza 3:7 iliyosema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, kuwapa heshima kama vyombo visivyokuwa na nguvu, warithi wa neema, ili maombi yetu au maombi yenu yasisuiliwe. Lakini leo mpendwa, kuna sambuli ya mwanamke ambaye hata ukitamani kukaa, hata ukitamani kuishi, kwa kweli ni shida, ni shida sana. Mke wa namna hii ndio nataka kukuletea mada ambayo inasema ndoa ya kupanda mchongoma. Mchongoma ni mti wa miiba. Mchongoma ni mti ambao huwezi kupanda hivyo hivyo tu, maana miiba yake ni nyingi na tena ni ngumu, haiwezi kukatika. Mpendwa, mada hii inasema ndoa ya mchongoma. Okay? Nafikiria tumeomba, tutaendelea. Tunapata mambo haya katika kitabu cha Methali 21. Wapendwa, Methali 21, waja tuone ndoa ya michongoma. Methali 21 aya ni ya 19. Mwandishi ambaye ni Sulemani anasema ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko kukaa na mwanamke mkomvi na mchokozi. Methali 21:19. Sulemani, kulingana na historia yake, alikuwa na wake 700, wanawake tu 700 women, bibi wake zake halali, na akakuwa na wale wazungu wanaita concubines, maasuria, wale wanawake ambao si halali lakini wako 301. Mwanaume huyo ndiye anayeandika kwamba afadhali kukaa katika nchi ya nyika. Nyika ni msituni, kuliko kukaa na mwanamke ambaye ni mkomvi na pia mchokozi. Huyu ndiye mwanamke mpendwa ambaye mada yetu inasema kupanda mchongoma kabisa. Kama Sulemani alikuwa na wanawake 700, na kati ya wanawake hawa 700 aligundua kwamba kuna sambuli moja ya mke ambaye hata ukitaka kukaa naye ni shida, maana ni mkomvi, maana ni mchokozi.
Atakuchokoza, utapiga, utatusi, utafanya nini, lakini ni ngumu kukaa naye. Mpendwa, mke wa namna hii anahitaji tu neema, anahitaji tu mkono wa Mungu amupatilishe ndio mkae, la sivyo Sulemani anasema afadhali kukaa nyikani. Nyikani ni mahali ambako watu hakuna. Mke wa namna hii mpendwa, ni matatizo. Mke wa namna hii ni maisha haya ni magumu, ni kama kupanda mti ambao una miiba. Huyu mke ni mchokozi, atakuchokoza kabisa. Kama si wewe, majirani, kesi iko. Kama hakuna kesi kwa majirani, kwa familia, jamii yako, atawakoroka, atawavitini, atawakonganisha, atawachukia, atawafuruka. Mke ambaye maandiko inasema afadhali nyikani. Mwanamke wa namna hii, mara nyingi wapendwa, unaweza kupata mtu wa kiume mwenye mara nyingi anachelewa chelewa kuja nyumbani, kwa sababu huyu mwanamke ambaye amemuoa, huyu bibi ambaye anaye kwa nyumba ni bibi wa kushusha. Ni mke anaweza kukutafutia makosa, ni mke ambaye ni ngumu kukaa naye. Usishangae kupata wanaume ambaye wanafurahia, wanaona afadhali akiwa nje, afadhali akiwa na wanaume wengine kule mbali, akae akuje late, hata akuje na kulala tu. Kwa sababu hii bibi si bibi ya kawaida. Kama Sulemani aliona afadhali akae msituni, usishangae kuona kwamba kuna wanaume ambaye wanachelewa, hawakuji nyumbani mapema, wanadoea doea kwa marafiki, wanakawia kawia, hata anajiingiza kwa kulewa, ili akikuja amechanganyikiwa, ametuliza mawazo, alale kuliko. Lakini bado huyu mwanamke atamchemsha. Mwanamke wa namna hii, mwandishi anasema ni afadhali kukaa mahali ambako watu hakuna. Watu gani hakuna? Kujitenga na mke kama huyu, maana si wa kufukuzwa, sio wa kupigwa, sio wa kufanyia nini, hata utusi ni kama umewasha, umeongeza kuni. Maana hali yake ni ngumu, hawaeleweki, ni wakomvi, ni wachokozi, ni wa kupigana, ana matusi, ana makelele, ako rough. Now, ikiwa bahati mbaya wewe mwanaume mwenzangu, mwili wako ni mdogo na yeye ni kubwa, bibi ambaye ana mabeka ambaye ni round, utayavuna kabisa, kwa sababu atakulemea, atakunenea mazito, machungu ya kukufanya uwe kama Sulemani. Afadhali ukae tu mbali. Wanawake kama hawa hakuna vile utafunja ndoa, wewe ndio utatoka, wewe ndio utajiondoa, kwa sababu ni wagumu, ni wachokozi, yani ni kumcontrol ni shida kabisa. Wapendwa, niseme nini niwache nini? Lakini mwandishi anasema afadhali, meaning ndugu yangu wewe ujiondoe. Anaposema afadhali, maana yake hautakuwa na utulivu, hautakuwa na amani, hautakuwa na raha. Hata wengine wa aina hii kupata kitendo cha ndoa unanyemelea tu. Mpendwa mwanaume, kuna wake ambao ni zaidi ya wake kabisa. Atakushushia, atakunenea, atakuambia game imeisha, maana mimi ni mjamzito, siwezi kupepa watu wawili kwa wakati moja, mpaka siku ile atajifungua. Na hata akijifungua ataendelea kwa muda kunyonyesha, amekufungia kufuli. Wake wako wa sampuli hii ambayo maandiko inasema ni wachokozi na pia ni wakomvi. Hawa ndio husababisha wanafanya maisha ya ndoa kuwa magumu kabisa. Na wanawake wa namna hii hawakufi haraka. Wako tu na hawaendi, na ndoa yake haifunjiki.
Atahakikisha amekukoroka ile proper. Huenda wakati mwingine ukitoka kazini umechoka, unataka ukaekae, pengine hata uulizeko tu swali, mama leo umepiga nini? Ile majibu ambao utapata itafanya appetite ya chakula ipotee. Na ni mke wako kabisa. Matamshi yake, yani utashangaa, ni kama alienda college ya maneno machungu. Na yeye haoni kwamba amekuambia mbaya. Anaona unastahili hiyo. Na sio huyo peke yake. Mwandishi huyu Sulemani ametumia mifano mingine pia katika Methali 19 aya ya 13. Neno la Mungu pia linasema mwana mpumbavu ni msiko wa babaye, na ukomvi wa mke kama dona dona ya daima. Mke ambaye ukomvi wake ni kama dona dona. Dona dona ni ile maji ya mvua ambaye inatondoka kwa paa, inatondoka kidogo kidogo, wakati pengine wa usiku unataka kulala, kuna maji imepima hapa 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 karibu tu na malazi yako. I tell you, mvua ya namna hiyo haiishi, haikatiki, haiendi mahali, inadona dona. Hivyo hivyo na mke ambaye ni mkomvi. Hautaelewa wakati we ni mgonjwa, wakati ambapo pengine umechoka, wakati ambapo una wageni, atakunenea kitu ambayo kwa kweli inakuudhi. Na kwa sababu wako tu, kama vile maandiko inasema ni kama dona dona daima. Ako tu, ako tu, hakuna mahali anaenda kabisa. Anakuchemusha, anakuwasha, anakususia, anafanya nini? Kelele. Kama si kwako, ukitoka kazini ama ukitoka mahali, unapata alifurukana na majirani. Unapata kuna kesi. Hata akienda hospitali ni rahisi hata aambie daktari, na huyu naye alisoma wapi? Na yeye mwenyewe masomo yake ni shida. Wanawake kama hawa huwa si wasomi sana, lakini utapata anakosoa daktari kwamba daktari huyu si msomi. Utapata wengine wamenyimwa dawa kwa maana ameclash na nurses. Hawajui PR yao ni mbovu, kuzungumza na wengine ni shida, na anaweza kujiletea shida ambayo itafanya hata mambo yake yawe magumu, lakini hajali. Rafiki yangu mwanaume, wake wa namna hii, maandiko inatuambia afadhali nyikani. Hii afadhali ni kwamba utakuwa na amani. Ujiepushe, hawajasema vunja ndoa, lakini ujiepushe kukaa mbali. Pengine utapata amani, pengine utatulia, pengine utapata hata mahali pa kula. Wanaume wa namna hii mara nyingi hula hoteli, na kama si hoteli, kwa majirani majirani. Anakifanya, oh, wacha tuangalie angalieko TV. Leo sijui kuna mpira gani? Shida ni kwake. Shida ni nyumbani. Huko nyumbani ndio kuna shida. Mke ambaye anaye, na mara nyingi lazima akaekae, akule, masaa ya songe, ndio pengine aweze kurudi. Mpendwa, dawa ya mke kama huyu, wewe mwenyewe kama mwanaume ambaye tulijifunza wiki iliyopita kwamba kaeni na wake zenu kwa akili. Hapa ndio mahali ambako inahitaji mahesabu kabisa. Usiwe juu kwa maana yeye ako juu, hamutaelewana. Na usiwe mjinga, maana atakufanya uwe tambara, utakuwa tambara chini ya hii mwanamke. Lazima mawazo yako, akili yako iwe zaidi ya yeye. Ni wakati gani anataka kushusha, ni wakati gani anataka kuleta ukomvi, ni matamshi gani ambayo ukiyajibu utawasha moto. Yaani unaerefuka kumuliko, ndio mkaa. Wake wa namna hii wanahitaji mwanaume ambaye sio wa kufanana na yeye kwa kupigana, kwa kuleta ukomvi na hata uchokozi. Hapana, hapana. Mkienda style hiyo itakuwa vigumu sana, nyumba hii haitakalika.
Mama wa namna hii mara nyingi sio rahisi sana kutulia. Na wewe mwanaume, kwa maana unahitaji utulivu, unajiepusha na yale ambayo inaweza kuwaletea ugomvi. Kwa nini Sulemani anasema afadhali ukae? Unajitenga kwa muda, unajiepusha na ugomvi wake, unajiepusha na mzozo. Kwa maana mke wa namna hii shida zake hasiwezi kupungua. Jambo lingine ambalo pia tunalipata kuhusiana na mwanamke wa namna hii, maandiko inasema katika Methali 17 aya ni ya 10, fungu la kwanza, anasema afadhali meko kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na ugomvi. Sulemani pato anafuata yule mwanamke. Mpendwa, kuna jambo ambalo ni vizuri kuliwekea maanani. Huyu mke hata afadhali mkae pasipo vyakula, afadhali ukae kuliko bila kula kuliko kukaa na mke ambaye ni mkomvi. Hata akikuletea chakula ni kama lazima akukombanishe. Huenda wanawake wa namna hii, mke huyu wa Proverbs 17 huenda yeye ni breadwinner. Wacha tuchukue namna hiyo kwamba pengine yeye ni mfanyibiashara, ameajiriwa, yeye ndio huleta chakula, yeye ndiye anaweka chakula kwa meza. Mwandishi anasema anaafadhalisha, afadhali meko kafu. Mwanamke kama huyu hata akikuletea chakula, ndugu yangu, hata appetite itapotea kabisa. Ile maneno anakutamkia, yale ambayo utayasikia kutokana na chakula hii ambayo anatafuta, afadhali usikule. Afadhali upitepite kwa majirani huko ukule ule huko, ama kama una kipato chako ule hoteli kuliko yake. Kwa nini? Kwa sababu ya matamshi ya ukomvi kutokana na vyakula ambavyo anavileta. Vyakula ambavyo atavileta ni vingi. Mwandishi anasema afadhali meko kavu kuliko karamu nyingi na ugomvi. Friend, rafiki yangu mwanaume, hizo ndio baadhi ya ndoa ambazo zinatuchemusha. Haya ni baadhi hawa ni baadhi ya wanawake ambaye lazima tuwe waangalifu sana. Pengine akikuandalia chakula ama hata watoto wake atawaita akitumia lugha kwamba kujeni mtafune. Sijui kama umenielewa. Unajua kuna kukula, kuna kula na kuna kutafuna. Yeye atatumia hiyo lugha kwa sababu anapenda uchokozi. Kujeni mtafune. Hata we mwanaume anaweza kuja kuchukua masahani na aseme leo umetafuna sana kwa sababu ulimaliza kwa sahani, umetafuna sana. Matamshi yake ni machungu na inaelekea upande wa uchokozi. Maana lazima akupitie, lazima akukuaruse, lazima hata kama majirani wamekuja kumtembelea, wanapokaa saa ya kuondoka utasikia na wasengenya nyuma, walitafuna, naonekana kwa hawapati aina hii. Shida si kwamba hawapati. Huyu mke ni mchokozi, matamshi yake ndio Sulemani akasema, afadhali meko kavu kuliko wanawake wa namna hii. Mpendwa mtazamaji, shauri ambalo Mungu analitoa ni kwamba sio kupigana, sio kufukuza, sio matusi yatakayosaidia, lakini kaa naye kwa akili, maana itawezekana. Huyu ni mke ambaye inahitajika wewe mwenyewe uwe mcha Mungu kabisa. Huyu ni mke ambaye anahitaji maombi na neema ya Mungu imkuze, because akibadilika hiyo nyumba imepona. Atabadilisha ile hali yake ya maisha ya ugomvi, maisha ya uchokozi, maisha ya makelele, na kuwa mama mtulivu. Kuna uwezekano mpendwa, Haya ambayo tumeandikiwa, tunaonyeshwa vile ambavyo shetani anaweza kutumia mke na akafanya maisha yako nyumbani kwa machungu. Ushauri wangu kwa vijana ambaye wako katika uchumba, mke wa namna hii usipochukua simu yake kwa wakati, hata kwa uchumba tu courtship, apige simu ukose kuchukua, apige simu ukose kuchukua, pengine haukusikia, ilikuwa kwa silent ama ulikuwa umeiacha mahali kwa moto, lakini mtakapokutana amekasirika, amefura, matamshi yake kwako ni machungu, hata atakwambia hii ka courtship tupasue, tuachane nayo, hii kitu turarue, hii kitu kila mtu achiendee. Iwapo mnasumbuana katika uchumba, hiyo ni dalili ya kwamba afadhali msiendelee. Atakusumbua kwa nyumba kabisa, atakusumbua. Akipata simu yako, iwe wakati umeoa, iwe wakati ambao haujaoa. Hii ni free counseling nakwambia. Wanawake wa namna hii, akibahatika aone message yoyote kwa simu yako, hata ya colleague wako kazini, ataenda kumkombanisha. Na pengine haikuwa message ya mapenzi, no. Pengine tu mwenzako amekuwa, pengine una gari na amekuandikia message umeondoka. Hivyo tu, maana mnaenda naye kazi mahali pamoja, anapenda pengine umpe lift, ni mke wa jirani, ni mwenzako, aulize hivyo tu na aipate na aione. Ndugu yangu, utaota moto. Wewe unaona swali ambalo huyu mtu hakika aliuliza lilikuwa ni rahisi tu, tena la kiheshima, lakini kwake ataitafsiri katika mkondo wa ukomvi. Wake wa aina hawa wapendwa, kama si mama ni mama tu wa nyumbani, anakaa nyumbani, alafu mwambie kule kazini mshahara haijakuja, ataenda uliza. Utamuona kwa gate mpaka ataingia kwa ofisi aulize boss, huyu mwanaume mume wangu mumemlipa ama bado? Huko nyumbani tuna shida, hata pesa asionekani. Yaani amekuja kazini na huenda ni mjamzito, huenda ni mchafu, mpaka anakuudhi, lakini atakuja, ataenda ofisi, atauliza boss maswali, maana ni mkomvi. Hiyo tu ndio kitu ambacho nataka uelewe mpendwa, yeye ni nini? Ni mkomvi. Wewe unampa boss yako heshima, yeye ajui cha maboss, yeye anajua bwana yangu anafanya kazi hapa na mshahara haionekani, hatujalipa rent, watoto shule lazima tulipe na kadhalika. Yeye mwanamke wa namna hii anaangalianga mambo yake. Na usishangae kama mke wa namna hii mnafanya kazi mahali pamoja, nyinyi wote ni mnafanya hospitali moja, au nyinyi ni walimu, ama mahali ambako mnafanya kazi iwe pamoja, jiandae atakuaibisha kabisa. Mtatokana tu na maneno machache, anashusha, anakurusha, anakuaibisha mpaka hata watu watashangaa, na hii watu wanaishije? Ni kwa maana ni mkomvi, kwa maana ni mchokozi kabisa. Hata kazini hana heshima kwa boss. Hapana, hapana. Hana heshima kwa watendakazi wenzake. Hana mipaka, hata wamama wenzake humwogopa kabisa, maana atawafokea. Hajui kushauri, hajui kufurahi, hajui kutengeneza. PR yake ni mbovu. Mpendwa, leo tunasema nini? Tunasema kando na wiki jana vile tulisema kaa naye kwa akili, aina hii ndio inataka akili sana. Aina hii ambayo ni mkomvi, ambaye ni mchokozi, atahitaji neema ya Mungu sana. Kwanza we mwenyewe uokoke, ujiepushe na maovu. Namba 2, ombea yeye sana aokoke ile ya kweli. Maana wake kama hawa mara nyingi Hawajui kurudi chini, hawajui kupretend, hawajui kutengeneza, hawajui kusawasisha. Wao ni mabuldosa na ni ngumu sana kucontrol mke wa namna hii. Kwa hivyo vijana, wanaume kwa wake, wanaume, kuwa mchunguzi sana kabla hujaoa. Utafaidika kuliko kujiingiza kwa michongoma. Kuna miti mingine ambayo utapanda kwa shida, hata kama una ngazi. Utapanda kwa shida kwa sababu ina miiba. Wanawake wa namna hii tujiadhari, tujiepushe, wacha aokoke kwanza, uwe na hakika kwamba ni mcha Mungu, ameamua maisha yake kuwa mcha Mungu, atakaa ndani ya Kristo. Kristo ataondoa makelele, ataondoa uchungu, ataondoa ukomvi, ataondoa ukomvi na uchokozi, ili awe mke bora, mke ambaye atakufaa katika maisha yako. Na kama tayari uko katika ndoa ya namna hiyo, ndugu yangu, tafuta uokovu kwanza we mwenyewe, uokoke ile ya kweli, ndipo utakuwa msaada kwa mke kama huyu, maana anaposhusha anapata kwamba you are calm. Yes, wewe ni mpole, hauendi juu kama yeye, unarudi chini, na maisha inaweza kuwa afadhali na mtakamilisha, kwa sababu ndoa ya namna hii hakuna vile utafunja. Hii bibi ni kisirani, hii bibi ni mchokozi, anaweza choma nyumba, anaweza kukuua. Wacha nimalize hivyo ndio uelewe, kwa maana uchokozi inafatananga na kupigana na matusi, na asipokumaliza utakuwa wewe ndio unammaliza, na hamutakuwa mumetimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Utaandikiwa hukumu bure, na dawa ilikuweko na hukuelewa namna ya kuitumia. Basi mpendwa, Mungu akusaidie sana ujue ya kwamba kuna sampuli ya wanawake wa namna hii ambaye ni wachokozi na pia ni wakomvi katika maisha yao. Ili kabla hujaamua kuoa, chunguza sana uone ni wapi ambapo mkikosana, mkikosa kuelewana, hamuingiani katika uchumba. Na kama mumeoana, kama ni mchokozi, mvitini, mkonganishaji kwa area, mpendwa, tafuta sana urudi chini, maana hiyo haimaanishi umekuwa msembe. Hapana. Rudi chini, tafuta uokovu, uwe katika neema na Mungu atawasaidia. Ningependa kuachia pale kwa ajili ya muda. Tumejifunza nini? Tumejifunza juu ya kupanda mti ulio na miiba. Huyu ni mke mchokozi tena mkomvi katika maisha ya ndoa. Mungu akusaidie mpendwa msikilizaji. Tumezungumzia juu ya mwanamke, sio mwanaume, huyo ni mwanamke. Mungu akusaidie sana katika maisha yako ya nyumba ya namna hiyo. Tuombe. Baba wetu na Muumba wetu wa mbinguni, ni kweli kabisa kwamba dhambi ni mbaya, maana wake wa namna hii wanafanya maisha ya ndoa kuwa magumu. Wake wa namna hii wanafanya maisha ya pamoja ndani ya nyumba kunakuwa na maisha ya uchungu ambaye haina utulivu. Lakini Baba wetu, kwa maana wewe ndio dawa, saidia wapendwa ambao tayari wako katika ndoa za namna hii, ambaye wamejikuta katika njia panda kwa sababu ya maisha magumu wanayoyapitia. Ni wewe peke yako uliye na jawabu la kweli. Iwapo wake hawa watajifungua kwako, watajifunua kwako, uwape neema ili Baba wetu wa mbinguni maisha yao yabadilike na yaweze kuwa afadhali kwa wanaume wanaowavumilia. Mungu utukumbuke sisi wote kwa kusawasisha maisha yetu, na vijana wetu ambao hawajaoa waweze kuchukua muda wao vyema kuwa wachunguzi, ili wasiangukie na baadaye wahusunikie maisha yao ya nyumba. Mapenzi yako itendeke katika jina safi la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mpendwa mtazamaji, nambari yangu ya simu iko mahali pale. Leo tumesema nini? Usipande mti ulio na michongoma. Ndoa ya matatizo ndio hiyo.